Welcome to the show. In case ndo kwanza una join, tuko na Bando kupitia Super Story, na recently moja kati ya vitu ambavyo mchizi amekuwa akivifanya basi ni pamoja na kuachia project ambazo zinasimama kama inspirational fulani hivi, track ambazo anazungumza sana kuhusiana na mapito ambayo mtu anakuwa ameyapitia. So tumepiga naye story kutusanua kuhusiana na hiki hapo kitu, why anatengeneza ngoma ambazo ziko kunako design hiyo.
Always mimi naandika vitu ambavyo jamii inaenda kujifunza au jamii inaenda kuburudika. Kwa hiyo mimi always naangaliaga hicho kitu kabla sijatoa wimbo wangu. Je, jamii inaenda kuifunza nini? Kwa sababu watoto mtaani, kuna watu wazima, kuna wakubwa, watakuwa wajifunze kupitia hiki kitu ambacho sisi tunakifanya. Ukiangalia marapa generation yangu, asilimia kubwa wanafanya game, mistari yao utakuta imebezi kwenye matusi, imebezi kwenye yaani sijui yaani vitu ambavyo huwezi kusikiliza ukiwa na mzazi wako. Lakini kwa asilimia kubwa mimi ninachokiandika nataka jamii ikajifunze na iburudike. Ndio maana unaona hata mashabiki zangu wengi utakuta ni mawaziri, wabunge, sio, umeelewa? Kwa sababu watu wanazidi age, lakini wanaenjoy wakisikiliza muziki wangu. Mimi always naandika kitu ambacho jamii itaenda kujifunza.
E bana, that's Bando kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya kwa miaka ya hivi, I mean not miaka ya hivi karibuni, siku za hivi karibuni kupitia track zake amekuwa akidondosha tracks ambazo zimekaa kwenye type hii hapo. Kuna ile ngoma nimeisahau jina, ni kama anazungumza na Mungu, kuna maswali ambayo anamuuliza, lakini kuna track ambayo Segereo kirudi bado reference inakaa pale pale, nimesamee tunacheza mule mule. Ukisikiliza pia hii hapa Sagodi still tunacheza mule mule. So in case wewe ni shabiki
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.